Hello my beautiful people, welcome to Bosco Family. Kama huja subscribe, please subscribe. Hapa niko na Mtume Jonte.
Acha kuniita mtume bwana. Naita mtume na mi bado ni binadamu.
Hapa niko na Mtume Jonte. Eh?
Mi bado ni binadamu. Bado wewe unajuaje kama ni mimi nitachaguliwa?
Mi naweza taka kabisa uchaguliwe ndio hiyo fainting yako iishe. At least utakuwa strong spiritually. Unaonaje?
Mimi ni strong spiritual.
But sasa ukichaguliwa utaduaje?
Tayari. Mi najiamini.
Aya, about jana, wewe unasema ulikuwa unaota nini? Uliota nini yenye ulikuwa
Eh,
ile yenye ulinipigia asubuhi ukaniambia sijui uliota nini na nini sijui umefanya nini.
unasikianga ndoto ya ajabu.
Eh,
Yaani nikaa nilikuwa tu kwa shughuli zangu kutembea tembea tu. Mara kidogo kidogo nikapotea. Yaani nilijitokeza tu place ingine hivi kuna hakuna mtu.
alafu
Kakuja huo jamaa kakuja amevaa hiyo sweta yake ya black hivo. Akakuja kaniangalia tu. Sasa unajua mi sijielewi. Si hata sijui ni yaani ilikuwa ndoto hata haieleweki man. Aliniambianga nini? Kuna kitu aliniambia. Unajua mi sikuangi mzuri kwa kukumbuka ndoto lakini hii naye sitaki kuhesabu.
ama kwa ndoto alitokea ukafaint.
Ah, sasa utafaint pia kwa ndoto. Faint kwa ndoto sinaamka.
Na mbona usiamke in real life? Juu kama unaweza amka kwa ndoto unafaa kuamka in real life.
Wewe bana wacha kunikumbusha mambo hiyo si.
Unajua kwanza kina Kolo amebaki na 5 days, 5 hours, 5 minutes, sijui 5 5 5 5. Na Ondili anataka kuchagua body. Mi naona kabisa akuchague.
Ah,
Juu kama alikuleta dream, mi dream yangu sio nataka mi naingia na hii kitu. Mi niliota tu sijui nimeenda mahali inakaa kama temple hivi sijui.
sasa wewe ulikuwa kwa temple, mimi nilikuwa pali iko tu blank, hakuna kitu.
Iya yangu hata si strong ka yako.
Nika
Blank ya kala gani? Ilikuwa blank ya white ama blank ya black? Unajua blank inakuanga.
blank hata tu ya hii mawingu. Nikaa hakuna kitu. Yaani niliekwa tu hapo.
Mi sina kwamba mi nilifika hadi kwa mawingu, ndio ilikuwa naota hivi nafika hadi kwa mawingu nashindwa huku ni wapi.
Lakini unajua inaweza kuwa ukweli juu eh. Kuna vile
Hmm?
niliwahi ona mahali ati vile lakini unajua life yetu pia inaweza kaa movie kiplani. Juu kuna vile movie mtu akichukuliwa aingie kwa body yako.
Life ni movie.
Wewe sasa wewe unaingia kwa place ingine, ama ni hiyo ndoto ilikuwa inaniambia unaingia kwa place ingine haina kitu.
Hmm.
Sasa wewe uko blank. Sasa huo mtu ametake over mwili yako alafu sasa wewe uko hauko.
Na sasa utafanyaje? We una plani gani? Juu Kolo amerudi. Eh?
Sioni nikaa nitachukua no.
Mimi hakuna mission yote ya Ondili naenda hata moja, unaona? Hakuna mission yake hata moja naenda.
Lakini kaa Kolo asharudi, si inamaanisha sasa hatuhitaji.
Na sasa Ondili atafute tu mtu mwingine mwenye ako na common sense, at least mtu mwenye ako na life body, vitu kubwa kubwa kama una mtu kari yaga Ondili akimwingia ndani, lakini za kuwa strong.
Nasema tu ndio
Juu ako na body.
hawezi ingilia Riaga. Riaga ndo ako kwa mission, sasa anaingiliaje Riaga?
Na mbona simuingilie basi amguide?
Si yeye ndio ako kwa mission, yeye anafaa kuwa pure.
Wewe ndio unafaa, lakini mi na suggest wewe ndio unafaa. Juu mimi Ondili kuja kwa dream yangu akona kana kama ananipeleka mahali kuna ma cloud.
Sasa sema tu mimi ndio nichukuliwe. Kumbuka baba Onyango sahii ana mwili, akuje tu achukue yako, hata mimi nikae nayo Ondili.
Sasa babu Onyango ana mwili aje? Sasa rudi mahali ametoka basi, at least yeye hataki mwili.
Ongea tu vibaya ndio ukuje upigwe maviboko hapo. Mazuri mimi sitakuwa na wewe. Sitakuwa na wewe. Ongea tu vibaya.
Sasa utakuwa na mimi aje na tuko na wewe hapa?
Kaka Kolo ndo alikugeuza kondoo. Sasa baba Onyango atakufanyia nini?
Ule si Kolo, Kolo ana hizo powers. Ule ni baba Onyango alikuwa ndani ya Kolo. But mi naona hivi, mi naona tutoke na hivi, tutoke toroke.
Tuende wapi?
Eh?
Tuende wapi? Wewe unajua wewe usikie, wewe hujaisikia story ya vitu zinaendelea huko.
Si tukimiti nao watu tuambie.
Kwa naambia mtu hadi anavurutwa.
Sasa navutwa aje?
Utatolewa huko Machakos sijui wapi penye utaenda uletwe hadi hapa. Toroka. Unataka kutoroka, toroka. Toroka, pita uende, toroka.
Kwa nini by force?
Kama mission ni yako ni yako.
Kuna kitu kama by force.
We, mission si yangu, mission kama ni yako ni yako. Sema mission kama ni yako wewe.
Hatujui bado mission, bado hatujui mission ya nani.
Kama ni yako ni yako, si kama ni yangu, kama ni yako.
Na hata mimi tuseme mimi nimechaguliwa, bado hakuna pahali utaenda.
Eh,
Hakuna pahali utaenda.
kwa nini utanikazia?
Mimi sita kwanza omba tu sana isikuwe mimi naenda kukazia.
Utanikazia kuenda?
Kama Kolodo alichukua Bonyanga akakugeuza kondoo, saa mimi ujaribu kutoroka nikufanyie.
Oh. Heri mimi niligeuza kondoo Jonte. Wewe hiyo time niligeuza kondoo, si ulifaint ama hata ulikuwa?
Kuna si nilikuona. Si nilikuona.
Au
Kwani nilijuaje umegeuza kondoo kazi sikukuona?
hiyo ni after? Hapana, I think uliniona but I think ulifaintingi.
Siku faint juu ya kondoo. Nilikwambia mara ya kwanza nilifaint, ya pili nilifaint, hiyo ni juu ya kushtuka.
Uli Sasa hebu niambie mwanaume unafaintaje mara mbili kwa vita?
Ile ya tatu nikiamuka, mimi sikuwa nataka hizo mambo.
Unaweza kuwa hata mwanajeshi. Ndio maana mimi nataka huyo mtu aingilie mwili yako, ndio kuwe na mwili strong.
Sitaki mambo ya kuburuka buruka, mimi sitaki.
Juu hakuna venye
Uliona vile Kolo ajifanya anapanda juu ya mti. Mimi niingiliwe hata mimi
Kolo ni Spider-Man. Kolo ni mtu ako anakunga talented. Kolo ni mtu ako na talanta mingi.
talent ya kuruka mti.
Kolo alikuwa acrobat kitambo. Maybe hizo vitu zenye anafanya ni za kutishia tu ndio tufanye hizi mission. What if hizi vitu si real?
Alafu anaongea English.
Sasa hebu imagine wewe mimi nibadilishwe huyo Ondili nianze kuongea English. Hizo ni nini?
Lakini wewe na English yako ita English English.
Mimi hiyo ndio maana kwanza sitaki. Kwanza wewe ndio unafaa kuchukuliwa at least wewe ndio ongea English. Wewe ndio at least umesoma mpaka class 8
Mimi sitaki kuongea English, mimi sitaki kuongea. Ah, sasa wewe uliachia class 2.
form 4 eh?
Mimi nilimaliza shule, wacha kuniambia class 8. Wewe ulikuwa na mimi.
Na hapa na sense tu danger. Sijui mbona nanusanusa kitu hapa.
Mimi na feel tu sijui ni baridi ama wewe hujatembea na sweta na wewe inakaa tu sawa.
Hapa ni kama kunaanza kukosa gravity juu.
Unakosa gravity na bado uko kwa gravity. Unajua ama wewe pia kichwa yako ishaanza kuruka. Hiyo ndio ile haiwezi chukua mtu kichwa yake imeruka.
Hapa na sense kitu. Wewe usikii kitu eh? Usikii? Eh.
Mtu anasikia ni baridi, wewe unasikia gravity haiko. Hiyo gravity inaenda wapi?
Mimi nasikia ni kama hapa kuna kitu but wewe sasa tudu hivi.
Mtu anataka nasikia njaa, wewe acha hiyo.
Who is kama wewe ndio the next Ondili, please usinichape, tu make deal na wewe.
Acha kusema mimi ndio next Ondili.
Wacha tu make deal. Hii ni deal between us. Kama wewe ndio utakuwa hakuna, wacha tu make deal.
Ukitoroka mimi naenda kufuata.
Kama wewe ndio utakuwa the next Ondili, please usinione, usione watu, kuwa tu mtu mzuri.
Utoroke uende wapi? Wewe unajuaje ni mimi? Mimi najua ni wewe. Ni wewe.
Ah, wewe ndio unafaa. Sikia, hizi ni rules tuna make. Kama ni mimi ndahakikisha uta faint faint, ndakuponya. At least Ondili yako ni za ponya mtu ana faint faint, but wewe hivi kidogo kidogo
Alafu
msi, alafu unaenda mission, alafu unarudi naenda ushago,
lakini ukipata powers huwezi buruka uende kwa supermarket by the way,
sienda kwa supermarket. Eh, nikipata power, lakini nikipata hizi vitu za Ondili pia naenda kwa supermarket kubuy kitanda, hizo mavitu mingi mingi za nyumba zote niweke kwa nyumba, alafu ni quit mission.
ama kwa bank. Huwezi quit mission after usha buy hizo vitu.
Lakini Ondili enda tafute tu mwili ingine Jonte. Mi na suggest hivyo.
Wewe huku kusikia wanasema a friend dear to Riaga, uko na mtu mwingine kwa akili? Kolo alishachukuliwa, uko na mtu mwingine kwa akili? Kwanza hata inafaa kuwa wewe, hata si mimi.
Na akichukua brother Riaga,
Wewe ulijuana na Riaga kitambo hata kunishinda.
na akichukua brother Riaga, tumconnect.
Hakusalisema hakusi family.
Oh, by the way, si families. Na basi wewe si volunteer, akuingilie, maybe utacha kufaint faint.
Alafu hata nishapata reason yako ya kuchukua. Wewe ulijuana na Riaga mbele yangu, umejuana na Riaga for long.
Wachana kujuana na mtu for long.
Hakuna, wewe ushaenda wewe.
Umejua mamako for long, wazazi wako wote.
Tangu sasa si tangu anizae.
Eh, sasa mbona siingilie? Ngoja tu. Ai, hiyo ni vumbi.
Na mimi peke yangu nasikia baridi ama wewe unasikia baridi?
Oh, unasema baridi hizi ni nini?
Wewe unajua umetoana nazo. Mimi huo ndio mimi ananiboba. Watu wamekufa kufa, watu wamekufa kufa wametoka ushago.
Mimi ndio ile enda tafuta hata kitu kingine, si achane na watu wenye wako live, ende kwa watu wengine. Although si ni mtu mzuri. Ondili si mtu mzuri.
Ni mtu mzuri mwenye ako na machungu ya dawa. Sasa
Na sasa mimi sinanga hasira. Huyu mtu anataka mwenye hasira kaa wewe Jonte, wewe ndio msee wa hasira.
mimi ushaniona na hasira.
Wewe ndio ushaniambia kupata hata kazi ya waiter unaweza do.
Hii mwili inaweza kazi ya wewe.
Wewe si uliniambia upiganangi na watu.
Hiyo si hasira.
Ni technique, si ndio?
Technique ni nini?
So Ondili anataka mtu ako na technique.
Ondili ataka umesema Ondili anataka mtu ako na hasira, wewe uko na hasira. Mimi nimetulia. Hataki mtu ametulia. Wewe hujatulia.
Ondili pia ni mtu ametulia, hataki mtu kierere, hataki mtu anaongea sana.
Yaani baba Onyango anaongea sana.
Ondili ndio tunaongelea hapa. Anataka mtu mtulivu. Ona, mtume, ukuwa ready.
Acha kuniita mtume, mtume wa nani? Wewe ndio ulinituma.
Kuwa tu mtume mara moja.
Umeita nani mtume?
Then God atakuuse.
Mimi au
Mi ndakuwa kama interpreter wako basi. Bora tu utrende na wewe. Mi naona akuchague mi nitakuwa interpreter.
kwani Ondili ni God? Ondili ni God.
Unaweza anza kuongea English hapa na kuna watu wajui English.
Ah, mimi usiniambie mambo ya Ondili.
So mi nawapenda Kiswahili.
Acha aende tu, mbona siingie kwa mwili za watu wa kwao?
Sasa hiyo ndio swali. Kwani Ondili
Sisi hata hatuko related, yeye anaingia kwa mwili yetu aje? Kwani hana watu wa kwao?
hiyo ni kitu kingine mi siwezi do.
Ah, mimi sitaki hiyo mzee.
Hiyo ni kitu mi siwezi fanya.
Huo nguo. Nilikwambia sikia baridi, hizi ni nini?
Wacha ufala wako Jonte.
Kama kuna vitu zinawasha hapa ndani.
Hebu tusonge na hapa. Ba. Sasa hizi ni gani wewe?
Wewe ndio unaongea vibaya. Kama ni wewe umeongea vibaya pole. Mungu anisamehe, sio mimi.
Sasa unaumi unataka
Bosco ni wewe Bosco ni wewe umeongea vibaya. Ndio basi chukua mwili yangu kama ni wewe. Wewe mimi na kitanda kina kolo, chukua yangu. Hebu chukua.
Wewe ni Ondili ndio uchapana.
Yangu ndo kitanda kina kolo.
Sasa chukue basi yako wewe ndio ushaona kama anachapa watu.
Hapa huyu unasikia vitu anaongea, unasikia vitu anaongea.
Hakuna wewe unafaa kuchapwa.
Chukua yangu basi. Sasa unataka kunichapa mimi nimekufanyia nini? Mimi ni wewe.
Surely watoto wenyewe si ongea naye basi wewe kama unajua kuongea naye basi acha kuchapa watu hapa.
Mimi najua kwa mimi najua kuongea na yeye wapi.
Wewe tuende.
Kwani mimi ni wao? Nakwambia nguo wachange kuongea vibaya hutaki kusikia. Sasa ona. Ama hata ndio maana ndoto yako sijui inakaaje. Mtu anaota anatembea na mawingu. Unaona mawingu kwa barabara.
Sasa wewe ni kutuma mtu gani?
Wewe baki hapo, mimi nimeenda.
Wewe sasa wewe ndio umeanza hizi sasa nifuate nani mtume?
Wewe unafuata nani? Unafuata nani?
Sio ndo mtume.
Mtume wa nani?
Sio ndo mtume.
Mtume wewe ndio ulinituma.
Wewe ndo mtume.
Wewe ndio ulinituma. Wewe ndio ulinituma.
Wewe ndo mtume.
Wewe ndio ulinituma. Mtume ni wewe. Wewe nakwambia uache kuongea vibaya hutaki kusikia.
Inavyokuwa ndo mtume, hakuna kutuka hii Jonte.
Wewe ndio ulinituma.
Wewe ndo mtume, wewe ndo wafaa kwa mtume.
Wewe ndio ulinichagua.
Si umeshakubali ndio ushakubali.
Sasa nimekubali na bado ananigonga. Sasa nikishakubali yenye ndani yangu atanifanyia nini? Wewe ngoja tu sasa hii wewe mtusi. Ile siku ataingia ndani, ile siku ataingia ndani yangu.
Sasa wewe ndio unafaa kwa mtume Jonte, sikubali tu mara moja iishe.
Ile siku ataingia ndani yangu utajua.
Oh, akiingia ndani yako nitajua. Hata mimi akiingia ndani yangu utajua.
Sasa mbona mtusi na mtusi vibaya?
Kwa bado uko na time ya kumake jokes hapa. Sisi tuende basi kwa Riaka ama
Ile kwa Riaga huko ndio sasa wako wengi hadi Baba Onyango, alafu tuchapo tumekata kutumia.
sasa mimi sijakataa kutumiwa, so wewe ndio umekataa.
Wewe umeshinda ukisema hapa ati mimi nichukuliwe boss.
Wewe mbona uchapwangi ama mtu.
Kaa hapo. Mimi nimeenda. Usinifuate mimi hizo mavitu zako sitaki.
Oh, sasa hii kazi unacha nani?
Lakini nikukujia sina kuja kukuchukua.
Akinikujia unakuja kunichukua, unakuja kunichukua aje? Tunaenda na wewe.
Hakuna penye naenda na wewe, kaa hapo. Wewe ndio umefanya nigonge. Kaa hapo.
Sasa kuja basi nikwambie. Sasa nani anafanya ugongo? Tumegongwa wote ama ni mimi tu?
Si nimegongwa juu yako. Kwani ungeweza ongea vizuri? Una vile unakaa. Mimi hizo vitu za kugongwa gongwa na vitu sioni mimi sitaki.
Bado uko hapa, mi sitaki kusikia.
Sasa tuende aje? Sasa tutafanya? Kwani ni by force?
Twende tutafute Riaga na kina Kolonge na yao watu wao.
Kwani hakuna mimi ndakuwa na fly fly hapa na ngasema tembea kwa mawingu kama mjinga. Mimi hakuna, mimi si hiyo mimi sikubali.
Si unasikia kama uko hapa, si unasikia nani anaongea vibaya? Sawa. Mimi nigonge tu juu ya huu mtu.
Hey, kwa nini uwashwi? Wewe mbona uwashwi?
Sasa sijui swali gani unaniuliza. Unaniuliza swali huu umeona tumegongwa pamoja. Umeona tumegongwa pamoja. Hebu pigia Riaga umuulize ako wapi bana. Hao watu wao waache kutugonga.
Wewe sikubali tu mission basi iishe.
Sasa sema tu kubali. Unaniambia nikubali, sawa? Mi bora nimekwambia nikikubali, nikutana na wewe. Ngoja.
Tuende basi. Si tuende.
Sasa unaenda wapi? Si wapigie uulize penye wako.
Sina unapigia mtu hapo.
Simu yake ingi, tuende.
Msoro esami nikimpigia itaingia.
Tuende.